E bana, sie tumemtembelea Zela Mashuka huko mtaani kwake. Tumekuja kupiga naye stori mbili tatu zinazohusiana na soka. E bana, taarifa ni nyingi kama ambavyo zimekufikia mtazamaji wa Wispoti TV, na kuna zile ambazo tumekuhabarisha mapema kabisa hii leo. Kubwa hasa umeasikia ambayo yanaendelea Msimbazi, tajiri kapiga simu moja tu na wameitikia wito, lakini kuna mmoja ambaye paka hivi sasa inasadikika kuwa bado hajajiuzuru, ni Abdalla Salim Try Again wenyewe wanapenda kumwita. Nipo na Zela Mashuka, tupo kupiga naye stori mbili tatu yale yanayohusiana na klabu ya Young Africans, lakini hata haya ambayo yanahusiana na Simba Sports. E bana, uhali gani?
Tatu mzuka. Tatu mzuka. Hiyo ndo kauli mbiu ya mjini.
Haya kusema tatu mzuka.
Tatu mzuka kwa sababu ujue
Mbona una mzuka?
hii tatu mzuka tayari sasa hivi washaanza kuona kwamba kali shakuwa la moto. Yaani kali imekuwa la moto kwenye tatu mzuka. Ujue siku zote unapoambiwa bwana kaa chini utafakari, kaa chini ufikirie, kaa chini ujue unafanya kitu gani. Watu walikuwa wanaona Yanga Afrika sisi tunacheza ngolela.
Kwamba ile nafasi ya tatu ndio matokeo yake haya sasa yanaanza.
Tatu mzuka.
E bana, tajiri ameanza kwa kishindo ujue. Ahmed alizungumza kuwa tajiri atatoka front, lakini watu wakadhani kama nawapa matumaini.
Ujue sikiza nikwambie. Yule pale mimi naweza nikasema kwamba yeye angeanza ndo kuanza kung'atuka ndo wafate hao aliowapigia simu kwamba jamani naombeni mfanyeje, kwa sababu kwanza amegusa wale waliowaweka yeye. Ushaelewa? Kagusa wale waliowaweka yeye. Kwa hiyo maana ambao hakuwaweka hawezi kuwagusa hata siku moja. Kwa hiyo maana tayari bado tatizo litakuwepo. Lakini mimi nawashauri kwamba kitu kimoja. Ujue Yanga tulitoa homework kwamba jamani jifunzeni jinsi ambavyo sisi tunafanya. Zeni baada ya hapo ndo mjue mnafanyaje kwenye mpira.
Sasa hilo swala Simba hawezi wakalikubali. Yaani Simba mpaka leo wanakuambia watajifunza. Ahmed anakuambia wajifunze kipi kwa Yanga?
Kwanza moja, unabii wajifunze yani mambo mengi tu. Kwamba sisi shirikisho tumefika finali. Ushaelewa? Alafu tumeingia kwa mara ya kwanza klabu bingwa tumefika robo finali. Na alimanusa kama sio kutapeliwa ilikuwa finali ile.
Sio kwa mara ya kwanza, ila mlikuwa mna miaka kadhaa ambayo hamjavunja mkongo ambao mmeweka.
Kama 20 naye. Ndio sasa kama miaka 20 na hivi. Kwa hiyo maana tunasema kwamba kwa ule muda tuliokuwa tumekaa nje mpaka kuja kufikia pale, yani kwanza tunagusa shirikisho finali. Tumegusa klabu bingwa robo finali wakatudhulumu. Lakini matokeo ya mwisho rais wa CAF anakuja kusema kwamba lile goli kwa ni goli halali, sema mimi siwezi kuingilia mpira. Lakini tuseme kwamba yote kwa yote sisi tunasema kwamba tumejifunza tulipoteleza msimu uliopita. Tunasema kwa sasa hivi tunataka kuja kufanya jambo msimu unaokuja. Lakini nasema kwamba kitu kimoja. Kuna watu ambao kwamba ni waelewa. Walijua kwamba Yanga kafanya kitu gani katika hii Tanzania. Ngoja tuende tukajifunze. Kaja TP Mazembe kujifunza. Ushaelewa? TP Mazembe kajifunza akasema kwamba huyu Yanga anafanyaje? Tumekuja tumempa nyendo zote kwamba bwana hapa inabidi uanzie hapa, utoke hapa, uje hapa, utoke hapa uende pale. Umeona? Watu wanaoelewa mpira. Lakini
Sasa mzee wa Mashuka, unajua hoja wanayoijenga kuwa TP Mazembe mafanikio alionayo ni makubwa kuliko Young Africans. Yeye ana ubingwa mpaka wa klabu bingwa Afrika ambao Young Africans hawajawahi kuutwaa. Ana vikombe kadhaa vipo ndani ya kabati lake. Sasa wanasimba wanauliza kuwa ni hoja ipi unaweza kuijenga kwa upande wao waone kuna umuhimu sasa wa kuitafuta klabu ya Young Africans na kwenda kuchota madini ili yawasaidie katika mfumo wa uongozi.
ujue sawa wako sahihi na kusema hivyo, lakini kwamba wale wangekuwa kwamba wana mafanikio kuliko Yanga Afrika wasingekuja kujifunza sawa na kikombe, lakini wasingekuja Yanga kujifunza. Alafu na pia vile vile unaambiwa kwamba ujifanye mjinga ili baadaye uje upate mafanikio mbele. Ushaelewa? Wale TP Mazembe wanajua kabisa na kikombe cha Afrika Yanga hana, lakini kwamba wameamua kufanya kuwa wajinga. Wamefanya kuwa wajinga ili waweze kupata mafanikio huko mbele, kwamba Yanga anaenda na mfumo gani mpaka anafikia hivi, mpaka dunia nzima inamzungumzia. Kwa sababu ukiangalia kwamba katika vilabu vyote Afrika, yani Yanga Afrika ndiyo imezungumziwa dunia nzima. Yani dunia nzima imezungumzia Yanga. Hakuna timu nyingine iliyozungumziwa zaidi ya Yanga Afrika.
Kutokana na Mamelodi Sundowns kutapeliwa lile goli. Na ndio maana kwamba ukiangalia kwa umakini zaidi, hakuna kiongozi yoyote anayejua mpira akakwambia kwamba lile sio goli, ila isipokuwa kwamba sheria pale ilishindwa kutafsiri kwa haraka haraka ili kuiona Yanga kwamba iende watu walijua kabisa kwamba Yanga kaingia na akafika hapa, kwamba ina maana tukisema kwamba tuwapitishe tayari itakuwa ni historia nyingine, kwamba watu wangeanza kutamaki mtu kwa mara, yani miaka 20 na ngapi alikuwa hayupo, anakuja kutimba alafu anakuja kuingia katika hatua ya makundi, hatua ya makundi mpaka robo finali, mpaka finali. Nasema hivi shehe, ni kwamba kitu kimoja kwamba jifanye mjinga ili baadaye uje kuona matunda yake.
Uliposikia viongozi wale wajumbe wamejiuzuru katika zile teuzi saba za mwekezaji, Wale sita ambao walikuwepo sasa wamejiuzuru.
Zile saba za mwekezaji.
Taswira gani imekujia? Tafsiri ya hiki ambacho kimetokea ndani ya Simba Sports ni nini hasa?
Kwanza mimi nilifurahi kwa sababu kwanza moja kitu kimoja, Mo mjanja. Yaani ndio maana mimi nikimwambia mtu kwamba yani mtu ambaye anaiharibu Simba wa kwanza ni Mo. Kwa sababu kaanza hizi talalila muda mrefu sana. Yeye angekuwa anasema anatoa hela alafu anasema watu wanakula hela, ilibidi aweke wazi mapema sana. Ina maana sasa wewe unaweza ukawa unasema natoa hela alafu hela hutoi. Unaweza ukasema unafanya hivyo alafu hicho kitu ukifanyi. Na ndio maana akaamua kusema ili kwamba siri sije kufichuka anaoifanya, akaamua kuwatoa wale ambao walifanyaje ambao amewaweka, kwa sababu wale wajumbe saba kawaweka yeye, na katika saba wamejiuzulu sita, bado huyu ndo amekuwa amesema kwamba mimi ni mwamba, siwezi kung'atuka hapa. Kwa sasa
Zile nafasi saba za uteuzi aliteua sita, moja ilibaki wazi. Kwa hiyo waliojiuzuru ni watano, mmoja ndio bado.
Huyo Tayageni akuteuliwa na yeye.
Ndio huyo mmoja bado, kwa sababu zile nafasi saba kuzitumia zote, alikuwa ametumia tu sita.
Alitumia saka ikabaki moja, moja ilibaki, ambao kwamba hiyo moja bado ipo mpaka leo. Haijazibwa. Kwa hiyo ni maana kwa ndio maana kwamba pale wametaja kina Shabalaka, wakina
Shabalaka aguswi kwa sababu yeye ni upande
wa mashabiki, upande wa wanachama, kwa sababu wale ndio wenye timu yao, ndio wanakuambia wao ndio wenye timu yao. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba hawa wani wanapoendea sasa hivi, yani kadi inaendelea kufukutwa na wanaendelea kuungua. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja kwamba siku nyingine tunapowaambia jamani, injinia aliwaambia akili sio kutoboa suruali. Yani usela sio kutoboa suruali, ila akili ndio inayotumika. Kwa hiyo ndio waelewe ile kauli kusema kwamba kuwa kiongozi sio kusema kwamba ndio unaonekana kama msela sana, hapana. Kwamba yeye uongozi wake na usela ni vitu viwili tofauti. Ndio maana akaamua kufanyeje kupiga mwingi, na mpaka sasa hivi watu tuna enjoy. Watu sasa hivi wanashikana mashati. Kwa hiyo kama wanashikana mashati, tunasema kwamba kitu kimoja wakae, yani hapa bado.
Unadhani nini ambacho kimekosekana kwa wale ambao waliteuliwa katika nafasi ya wajumbe kwa upande wa umwakilishi wa mwekezaji na wamefeli kukifanya ndani ya kikosi cha Simba Sports mpaka kufikia kwenye hali?
Shida sio kusema kwamba wameshindwa kufanya. Kila kitu walichotumwa na mwekezaji wao wameshakifanikisha, ila isipokuwa kwamba mwekezaji wao amekuwa ni mpigaji kuzidi wenzie. Sasa anataka kuwaficha hawa ili asije kuonekanika kwamba yeye ndio kila kitu. Na ndio maana mimi nawaambia kwamba kitu kimoja, nimerudia tena, mtu wa kwanza kuizofisha Simba ni Mo mwenyewe. Kwa sababu yeye alikuwa anasema naweka hela, nitawasema wanao ni hujumu. Nitawasema wewe husemi. Kama wewe ndio sio wa kwanza kuihujumu, kwa nini usiwaseme? Kama ujue ukisha kuwa bosi una uwezo wa kuongea kitu chochote unachojisikia wewe. Kwamba mimi si ndo natoa hela. Bwana, mimi si nimekupa hela. Fulani si nimekupa hela. Hiyo hela nilokupa imefanya kazi gani? Nipe hesabu yake. Bwana, hesabu wewe hivi na hivi ukiona ieleweki, jamani mimi mtu fulani nilimpa hela, lakini hesabu nikaona ananipa hesabu ambazo haziendani.
Wale waliokuwa wakimkwamisha au kumfelisha si ndio hawa sasa ametaka wajiuzuru na wamekubali kujiuzuru.
Sasa ukisema kwamba waliokuwa wanamkwamisha, ujue siku zote katika hivi vilabu ukisha kuwa na wajumbe wengi sana tayari, yani kwamba kila mmoja anakuwa na wazo lake. Ujue Simba wana wajumbe 20. Au ni wengine sasa, achana na hawa saba wa Mo. Wana wajumbe 20. Sasa huyu akitoa wazo lake na huyu akitoa wazo lake na huyu akitoa wazo lake, yakija kugongana hapa uje kupata kitu cha mafanikio katika maisha. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba hawa ambacho kwa inatakiwa wakifanye sasa hivi, yani wao, mimi kwangu mimi kwanza ni furaha. Yani kupigana kwao mimi kwangu ni furaha. Na ndio maana sisi tunaendelea kusema, yani mpaka kesho tunaendelea kusema tatu mzuka. Ili mradi wao waendelee kushika nafasi ya tatu hivyo hivyo mpaka tuje kusema kwamba sasa Mimi ni wana sasa unajua tena kwa sababu wao wanaposhika na kwa tatu na pili nimekutana naye Zanzibar.
wewe una enjoy.
Mpaka watu wakasusa kuchukua medali.
Lakini alikutoa ulimi pia yule.
Sawa, lakini dakika ya mwisho imekuja kuonekana kwamba Giant nani?
Lakini alipokosa Azizi pale kidogo sulishikilia moyo. Guede na yeye akaja au ukaona tayari ili tayari. Au unataka kutudanganya nini? Hebu niambie.
Ujue sikiza nikwambie kitu kimoja. Ujue hizi game zinachezwa kwa plani. Kwa kama game inachezwa kwa plani, kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba ile ni plani imechezwa ili watu wajipe moyo kusema kwamba hawa wanachukua ubingwa.
Yaani unataka kuniambia plani ni kuwa Azizi akose, Guede akose, Baka apaishi.
Gwede akose. Sasa no, lakini sasa mimi nimekosa je, nakupa mfano. Kwa mfano zile penalti mbili angezikosa Azam.
Anaye pia alikosa. Idi Nado anaenda kupiga ya mwisho kaanua.
Nisikilize basi, sawa, yule kapiga ya mwisho ndo nasema hivi, ile penalti ya kwanza na ya kwanza na ya pili ndo angekuwa amekosa Azam. Biashara ilikuwa imeshaisha.
Sasa ilikuwa kwa upande wako.
Lakini sasa kwamba ilibidi sasa kwamba tuwape homework kwamba je, wanatuweza?
Kumbe ile ilikuwa homework.
Ile homework tumewapa. Lakini tukajua
Kijana watu mkamzomea akawafunga midomo, maneno yamekuwa mengi tena wananchi. Nini wananchi?
lakini yani yule pale mimi ndo maana mimi niliongea toka mwanzo nikasema Faisali, yani Faisali kunyenyua kwapa akiwa ameshikilia kombe haitakuja kutokea maishani, labda atanyenyua kwapa akiwa ananyoa. Yani yule pale Faisali, niliongea toka mwanzo.
Mlianza ngoja Mashuka.
Faisali kuongea.
Mlianza kuzungumza kuwa ameondoka Young Africans, eneo ambalo watu wanashiriki klabu bingwa, amekwenda kwa watu ambao wanashiriki shirikisho.
Ndio. Ndio.
Amewasahihisha kwenye hilo na yeye yupo kwenye klabu bingwa. Ameondoka Young Africans.
Lakini sasa kwanza yote klabu bingwa tumempa sisi. Yaani hiyo mkubali mkatae, klabu bingwa tumempa kwa sababu si point 3 ndo zimempeleka pale nafasi ya pili.
Umempaje wewe?
Kwa sababu sisi tulimpa point 3 kwa sababu sisi tulikuwa na mechi ya kuwa sisi kwa tunamwaza Mamelodi.
Sasa yani mlimpa hakucheza au mlimpa kwa namna ipi?
Ujue, sikiza nikwambie, Simba na Azam kumfunga Yanga ni mpaka Yanga awe na kitu cha anachokifikiria mbele.
Sio kwamba alikuwa na siku nzuri kazini.
Nisikilize, sio kwamba siku nzuri kazini. Kumbuka msimu uliopita ule pale tunaenda shirikisho. Simba alitufunga goli 2. Ushaelewa? Wakati sisi tunamwaza River United.
Mashuka, usitafute sehemu ya kujifichia.
Na ndio maana sio ya kujifichia, na ndio maana ukiangalia, sikiliza basi.
Mashuka, twende taratibu.
Na ndio maana ukiangalia mechi za nyuma hizi hapa wakati tumekutana tuwazi kitu chochote, mechi zote tumewapiga.
Kama ni rahisi kiasi hicho, mbona fainali haikuwa rahisi kwenye dakika 90 kupachika bao ambalo lingefanya ubingwa Young Africans huwa mapema zaidi? Zimeongezwa 30, bado ikawa ni changamoto mpaka mkaingia kwenye mikwaju ya penalty. Kama ingekuwa ni Azam haiko katika ubora wa namna hiyo wa kukabiliana na timu kubwa kama Young Africans, ingekuwa ni rahisi nyie kupata matokeo.
Ujue ndio maana naambiwa kwamba siku zote, yani siku zote mpe mchai mtoto akulelee. Kwa hiyo maana sasa kwamba yule mtoto inabidi umbembeleze. Kwa hiyo sikusema kwamba muende pupa pupa dakika ya mwisho utakuja kufeli. Kwa hiyo sasa yule pale tu, kwa sababu ukiangalia mpira, nataka nikwambie kitu kimoja. Na wewe mwenyewe umeuona mpira. Mpaka mpira unaisha dakika 90. Niambie yani Faisali au na timu yake wamepiga on target ngapi kwenye goli la Yanga? Yaani mpaka mpira unaisha, wewe uniambie tu kwamba wamepiga on target ngapi kwenye goli la Yanga? Lakini kwamba sisi tumewapiga on target zaidi ya 6 mpaka wanaongeza dakika 30. Uniambie kwamba wale wamepiga on target ngapi Yanga pale? Kwamba Diarra kweli ile pale chupuchupu Diarra afungwe. Uniambie, wewe umeuona mpira. Lakini angalia mimi nilivyokuwa nampelekea kashikashi. Nikajiuliza, kwani unajua nimetafakari sana. Yule golikipa wa Azam kajua kudaka kuanzia lini mikwaju kama ile ya Aziz Ki?
Yule si unaona anadaka mpaka upepo wenyewe nakwambia. Hakuwa na kazi ndogo pale.
Yaani kwamba yani
Save alizozifanya zilichelewesha Young Africans kupata mabao.
ujue ndio maana unaambiwa kwamba kuna siku unaweza ukaamka vizuri, ile siku aliamka vizuri. Ile siku aliamka vizuri kweli, wakaonyesha upinzani, lakini matokeo yake kwamba uzuri wa mwingine ukaonekanika kwamba dakika kwenye mikwaju ya penalti. Walisema kwamba watashinda ndani ya dakika 90 hawakushinda, na tukapelekea moto kisawasawa dakika 30 hawakushinda, tukaingia kwenye mikwaju ya penalti tukakosa penalti 2, lakini matokeo yake tukaibuka mashujaa na ndo karudi na kombe.
Bana unajua top scorer wa msimu ni Stephane Aziz.
Ki Azizi.
Lakini wanayanga kidogo hapa pressure panda shuka. Yaani ni kinachotokea sasa hivi hakitofautiani sana kile ambacho kilitokea kwa Fiston Kalala Mayele. Ups and down, ups and down. Jamaa yupo, jamaa yupo, mwisho wa siku kawa ni ile asanteni wanayanga na nini. Kwa Azizi hapa bado njia panda.
Umejiandaa kwa lolote litakalotokea, aidha kuongezwa mkataba au kwa mchezaji kuwa kutangaza kuwa sasa anakwenda kupata changamoto nyingine kwa ajili ya kuendeleza ajira yake huko ambako atakuwa wamekubaliana.
Kwangu mimi siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu mimi lengo langu ni hili ni moja. Ili kwa ajili ya kumpata mchezaji mzuri inabidi nilipie kadi yangu ya wanachama. Kwa hiyo ninapolipia kadi yangu ya wanachama nikamkabidhi injinia 24,000 yangu ya mwaka. Bwana injinia 24,000 yangu ya mwaka hii hapa. Yeye atakapoipigia hesabu ndo ataipigia hesabu kusema kwamba huyu mchezaji je anabaki au anaenda, kwa sababu ukiangalia kwamba Yanga si tupo vizuri na ukiangalia kwa Yanga ya sasa hivi haimtegemei mchezaji. Yaani kwamba na katika maisha ya soka ya Yanga Afrika unaambiwa kwamba mchezaji asizidi nembo ya Yanga. Kwa hiyo ina maana kwamba lolote linaweza, kama ataondoka sawa, kama atabaki, ila mimi jukumu langu ndio nimelikamilisha kufanyeje, kulipia ada ya wanachama. Kwa hiyo swala la mchezaji sui ki, sui kufanyeje, sui kubaki, yeye mwenyewe ndo atafakari katika kichwa chake kwamba nibaki au niondoke. Kwa hiyo kama atafakari kwa atajitafakari kwamba nibaki sawa, ila akijitafakari kwamba ni mimi niondoke, family, kwa sababu unaambiwa kwamba mchezaji anakuja na kuondoka. Kwa sababu tulimuongelea Fiston Mayele alikuwa ni mzuri mpaka watu wakaongea kwamba oh, sasa hivi hamfanyi kitu chochote kwa sababu tayari Mayele kaondoka, sio amchukui tena ubingwa, lakini vimekuja vyuma, vimekuja kuamua matokeo, tumeubuka na ukiangalia matokeo yaliyotokea kile kipindi tofauti na msimu huu. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna pointi nyingi kuliko za msimu wa Mayele na tuna magoli mengi kuliko msimu wa Mayele. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hatuwezi tukamzungumzia kwamba yule kama ataondoka, kama atafanyeje, lakini engineer ni mtu ambaye anatumia akili, atampata mtu mpaka dakika ya mwisho atakuja kusema kwamba bora Aziz Ki kuliko huyu aliyekuja.
Tarehe 9 mkutano mkuu Young Africans. Ni sehemu ya wale ambao watakwenda kuhudhuria.
Mimi nitakuwepo kwa sababu ni mwanachama hai. Mimi mwanachama hai, sio kusema wa photocopy. Kwa hiyo ina maana kwamba tarehe 9 mimi nitaenda kuhudhuria na nitakuja na neno zuri ambao kwamba uongozi wangu utakuwa umesha.
Unakwenda kama nani? Mwakilishi, mwenyekiti?
Mimi kama mjumbe.
We kama mjumbe.
Kama mjumbe.
Okay. Tawi limekupa nafasi.
Tawi limenipa nafasi.
Kadi umelipia.
Kadi sijalipia kwa sababu inabidi nilipie mwezi wa 6 huu. Kwa sababu nilikuwa nimelipia mwezi wa 6, ilivyofika tarehe 1 tu ikawa imekufa. Kwa hiyo sasa hivi inabidi nilipie kadi. Kwa hiyo kabla ya tarehe 9 inabidi nilipie ili napoenda pale naenda kwa kujidai, kadi yangu inasoma kwamba Saidi Damas mzee wa shuka amelipia kadi yake.
Umetisha sana. Unawaambiaje wananchi?
Wananchi ndio nasema kwamba huu ndo wakati wake huu. Kwa sababu ili tusije kuongea maneno mengi baadaye. Huu ndo wakati wake wa kulipia kadi, wa kukata kadi na kuwa mwanachama hai, na zeni baada ya hapo tuje kuibuka mashujaa msimu unaokuja, kwa sababu tumesema kwamba haliishi mpaka liishe, na tunasema kwamba tubaki mpaka mama atoke madarakani.
Zee la kutuni. Umemaliza mzee.
Kama kawaida.
Mama atoke madarakani.
Yaani mpaka mama atoke madarakani, na sisi ndo tunaweza kukamfikiria mtu kwamba je,
Muda ambao anafanya marekebisho kwenye uongozi hapa ndo mnapita spidi ya mshale.
tuna Yani ile ile.
Bana hatari.